Na kuomba kwamba mjadala uahirishwe kwa sababu kwa siku kama ya tano ya sita sasa pale bandarini ambapo ndio chanzo cha mapato mengi ya taifa letu katika kuendesha miradi mbalimbali, katika kufanikisha miradi ambayo tunajadili hapa katika bajeti, malori hayashushi wala kupakia mizigo. Maana yake ni kwamba uchumi kwa namna fulani umesimama, na tunazungumzia ushindani kati ya bandari yetu na bandari nyingine za majirani zetu. Katika hali hii, Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kukaa kimya na kuacha mambo ya namna hii yaendelee, na ndio maana ninajenga hoja tuahirishe mjadala ili tujadili jambo hili nyeti ambalo kwa namna moja au nyingine linaenda kuathiri uchumi wa taifa letu. Kuna mizigo pale ya kwenda kwenye mradi wa Mwalimu Nyerere, kuna mizigo ya kwenda SGR, kuna mizigo ya kwenda nchi jirani, ukizingatia nchi yetu ni transit, imekwama pale, na wakati huo huo tunatarajia kwamba bandari yetu iwe na ushindani dhidi ya bandari nyingine. Katika hali hii ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tuahirishe mjadala, tujadili jambo hili ambalo ni nyeti katika taifa, na hivyo naomba kutoa hoja.
Hatutaweza kuahirisha bunge kwa saa moja. Tutaweza kuahirisha bunge kwa dakika 20 ili tupate fursa ya kupata taarifa mahususi kuhusu jambo hili.
Huduma za bandari ya Dar es Salaam zinasikitisha, na hususan katika kipindi hiki ambako wabunge tumeacha shughuli zetu majimboni, tumekuja hapa kupanga maendeleo ya Watanzania kwa mwaka mmoja au miaka 5. Bandari ndiyo ng'ombe wa maziwa ya nchi hii, na kuna nchi jirani rais wake aliwahi kututania au kutukebei kwamba yeye alikuwa tayari aje apewe waziri wa bandari aweze kuunganisha nchi yake na ya kwetu kwa sababu ya uchumi wa nchi hii. Nchi yetu ili iweze kupata kipato, kama bandari yetu ingeweza kutumika vizuri, kuna pesa, kipato kikubwa sana. Ni ukweli ulio wazi kwamba uingiaji na utoaji wa mizigo bandarini unapelekea magari yetu kukaa pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo nchi nyingine, na ndio maana bandari ya Beira ikazaliwa. Bandari ya Beira pamoja na disadvantage nyingi za Beira, magari mengi yalihama kwenda Beira, kwenda Zambia kwa sababu ya utendaji mbovu wetu.
Naomba tutambue kwamba bandari hii imetoa ajira kubwa sana kwa madereva na vijana wetu wa Kitanzania. Hivyo kitendo cha bandari kutofanya kazi kwa siku zaidi ya mbili tatu kinaathiri uchumi si tu wa taifa pamoja na ajira za Watanzania. Lakini
Tumewekeza fedha nyingi sana katika kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Fedha ile kuanzia gati namba 1 mpaka 10 zinajengwa kwa fedha nyingi. Na bahati nzuri sisi wengine ni kamati ya miundombinu tumeshuhudia. Leo hii kukawa kunaonekana kuna tatizo la kushusha mizigo au kupakia kutoa pale, inaathiri sana uchumi wetu, lakini pia fedha tulizowekeza hazirudi. Ni vizuri basi serikali ikatuambia ni juhudi gani zinafanyika kuhakikisha inakwamua, kwa sababu leo tuko kwenye ushindani wa bandari zingine zinazotuzunguka. Lakini kijiografia bandari yetu ya Dar es Salaam iko vizuri. Ni vizuri tukaboresha usimamizi wa bandari yetu ili kuendelea kukuza uchumi wa nchi hii.
Tunafahamu kabisa kwamba nchi yetu ya Tanzania imebahatika kuwa na bandari nzuri na nchi nyingi zinazotuzunguka hazina bandari na tutegemea sisi. Mheshimiwa Naibu Spika, tusipokuwa makini inawezekana kuna watu wanaweza wakaja nchini kwetu wakatumia ujanja wa kuhujumu bandari yetu. Hivyo basi tunaomba kujua kwa nini kiongozi wa bandari hajatoa taarifa kama kuna tatizo lolote juu ya upakiaji na upakuaji wa bandarini. Hivyo tunaomba kama bunge tusimame na kujua hakika kwa nini tunaweza kupoteza fedha zetu kwa siku mbili na nchi ikakaa kimya.
Wengi hatuipendi nchi yetu, na nachelea kusema yamkini kukawa na sabotage. Laiti kama ningekuwa ni binafsi uwezo wangu, kama kuna mtu anakaimu hiyo ofisi ameanza kufeli leo, maana nadhani mkurugenzi mkuu bado hajapatikana, yule mwingine amewekwa pembeni kidogo. Maanake kama kuna anakaimu ameanza kufeli kuanzia sasa. Na kwenye taasisi yoyote ukiona kuna taasisi haiperform, changamoto ni kiongozi mkuu wa taasisi.
Sasa kwa haya yanayoendelea, hamna mfanyabiashara yoyote, hamna nchi yoyote itakuja Tanzania kama unaweza kuwa mzigo unakaa kwa wiki nzima, malori yako pale, kunakuwa kuna damage cost, gari ikikaa pale kwa muda mrefu, ina maana wale madereva na lile lori unakuwa charged. Na ndio maana pia mzigo ukikaa sana pale bandarini, bidhaa zinakuwa adimu hapa. Kama wiki tatu nyuma, white cement hapa Dodoma ilipanda bei kutoka 25,000 mpaka 50,000, wakisema mzigo umestaki bandarini. Kwa hiyo kuna athari kubwa sana kiuchumi, Mheshimiwa Naibu Spika. So kama nchi lazima tuhakikishe mosi, kunakuwa kukai sana magari, yani mzigo ukifika unapakuliwa na
Hata ukienda kwenye flow meter na penyewe ni tatizo. Bandari ya Dar es Salaam ina uwezo wa kupakia na kushusha mizigo zaidi ya tani milioni 4 kila mwaka. Tunapitisha mzigo wa tani 500,000.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge kuonyesha ni kwa kiasi gani wanajali maendeleo ya uchumi kwa ujumla wao kwenye taifa, na kila jambo ambalo linaweza kuwa na dalili ya kuleta tabu, waheshimiwa wabunge wako tayari kuishauri serikali ni jambo gani lifanyiwe kazi kwa haraka ili kusiendelee kuwa na mdororo wa namna yoyote katika utendaji kazi wa serikali, lakini na ukuzaji wa uchumi kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inalifahamu jambo hili na imekwisha kuanza kulishughulikia. Ninaomba waheshimiwa wabunge wavute subira kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu ameanza safari asubuhi hii na atakuwa bandarini kuhakikisha kwamba yale yote yanayojiri pale bandarini serikali inatekeleza wajibu wake na kuhakikisha matatizo yote yanachukuliwa hatua, na ili utaratibu mzima wa uendeshaji wa bandari urudi katika utaratibu wa kawaida na matatizo yaliyojitokeza yaweze kuondolewa kwa haraka. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana waheshimiwa wabunge watupe hiyo nafasi na tumwache Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu ameshachukua hiyo hatua na yuko huko, ameshakwenda huko kwa ajili ya jambo hilo. Nadhani tutakapokuwa tumelikamilisha, wabunge wote wataona ni kwa kiasi gani serikali imetekeleza wajibu wake.